Mpenzi wangu, asante sana, nimeenjoy. Alafu isitoshe katika siku ambazo nafurahi sana kuwa na wewe, leo nimefurahi sana na nimeenjoy, na pia sijutii kwa nini uwepo katika maisha yangu. Mpaka muda mwingine nafikiria kwa nini ulichelewa kuwepo katika maisha yangu. Kwa raha ninazozipata sikuwahi kupata kwa mwanamke yeyote ulimwenguni zaidi ya kwa wewe mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Sawa. Ila vipi kuhusu mimi mume wangu?
Kwa nini unaniambia hivyo? Ina maana hauridhiki kabisa?
Hivi mume wangu, toka unioe, usha kuniona nimekwambia kwamba leo nimeridhika mume wangu?
Hapana. Lakini mimi kwa upande wangu mbona naridhika vizuri tu.
Sawa, najua unaridhika. Ila mimi hujawahi kuniridhisha hata siku moja. Ila kinachozidi ni maumivu tu kila siku. Kwa nini uko tofauti na wanaume wenzio?
Nashindwa kuelewa ni kwa nini tatizo linatokea. Na sijui. Kwa hiyo unamaanisha uridhiki kabisa?
Sija kuridhika hata siku moja mume wangu. Hivi sio kwenda kuomba ushauri kwa ndugu, jamaa, marafiki au walokuzidi?
Hapana, sijawahi kwenda kwa mtu yoyote yule mpenzi wangu.
Basi mimi naumia. Sina maana mapenzi yangu.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, na nakuahidi kipenzi changu, nitaenda kwa marafiki zangu, nitaenda pia hata kwa Tiger, nitaenda kumuuliza tu.
Fanya hivyo mume wangu.
Usijali, na pia chingine nitaenda mpaka kwa mjomba, nitaenda kumuelekeza matatizo yote ambayo yanatokea, then nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi sipendi kabisa mpenzi wangu ukae katika hali hiyo, kwa sababu nakupenda na kuthamini. I'm not joking, I'm too serious. You're so beautiful. I love you. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa mpenzi wangu. Sawa.
Sawa.
Usijali. Na pale umepika nini pale?
Sijapika bado.
Oh, njia inavyoniuma mpenzi wangu huwezi kuamini. Natamani hata nilale hapa. Lakini na hii pia imekupendeza sana. Najua kuchagua.
Kuna ngoma yangu mpya mwanangu nimeachia.
Ah?
Sinajua nimwambia mama Samia.
Ah, rahisi. Ndio kweli.
Nimeachia mwanangu.
Weke tusikilize au lalo. Ah, okay.
Ikitanguliwa na mataifa mengi kutoka nje, lakini ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki imewekeza miradi 513 ambayo imetoa ajira zipatazo 51,000 za Watanzania.
Uprise music, baby.
Tanzania ni nchi yenye amani, tuna madini mengi na tena yenye thamani. Tuna mbuga, milima na mabonde, Kilimanjaro, mito na makorongo. Kuna mashamba unapata ndizi senene, kuna mapoli unapata miti minene, kuna ndege zinapaa Mwanza mpaka wa zingine Marekani, Uingereza mpaka da. Kwanza furahia kuzaliwa Tanzania, nchi yenye amani tunajivunia. Pongezi kwa Nyerere, chetu kaipambania, lipoishia Magufuli, we Samia malizia. Mikono juu, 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 mikono juu. Mama Samia, Mama Samia, rais wetu wa Tanzania. Mama Samia, Mama Samia, ndo rais wetu wa Tanzania. Mama Samia, Mama Samia, rais wetu wa Tanzania. Mama Samia, Mama Samia, ndo rais wetu wa Tanzania.
Oya, nasikia kazi mwanangu hiyo.
Tanzania kwani
Oya. Mwanangu kichopo mwanangu nimeachia kwa ajili ya Mama Samia, si unajua? Oya mwanangu unalionaje hili hapa mwanangu?
Ngoma kali.
Vipi mbona kama upo sawa ndugu yangu? Kwa sababu mimi nipiga ngoma uje kwa ajili ya nini mpaka nimekuita hapo uje kwa sababu yako uje mwanangu, nimeachia kichupa changu hiki hapa ndo mshikaji wangu na kukubali kishenzi.
Mwanangu. Najua mwanangu ngoma kali ila sipo sawa kabisa mwanangu.
Au upo sawa kivipi yani?
Yaani kuna mambo yananivuruga sana kichwani mwangu rafiki yangu, huwezi amini. Yaani nashindwa hata nifanyeje, nianze wapi niishie wapi.
Sikia ndugu yangu.
Sawa? Wewe mimi ni mshikaji wako. Na wewe mshikaji wangu ni kama ndugu, sawa? Naomba uniambie kitu gani ambacho sasa baki ni kitu ambacho labda mimi naweza nikakusaidia hata ushauri, sio mpaka hela, hata ushauri vile mtu anakusaidia.
Emrudisha ngoma tusikilize bwana. Unajua mwanangu nimesikiza kwa mbali.
Amna, sikia nikwambie. Uje mimi mshikaji wako, sawa? Hapo sisi tunasaidiana sana katika shida na raha, umeona? Kwa hiyo wewe niambie kitu gani ambacho ulichokukwama ndugu yangu. Unawaza nini? Wewe niambie, mimi mshikaji wako. Tatizo nini? Mimi naona kabisa uko sawa, kwa sababu kama ungekuwa upo sawa ninavyokuja wewe, hii nyimbo hii mwanangu ungelee, yani ningekuona kabisa amshamsha, lakini jinsi nilivyokuona mwanangu upo sawa.
Tiger.
Usinifiche ndugu yangu.
Haina noma. Ngoja mimi niende, tutazungumza tu siku nyingine. Lakini tulikuwa tunaambiwa tukue yaone. Sasa hivi ndo naanza kuyaona. Ila haina noma mwanangu, mimi ngoja nikuache basi kwanza, maana hata kichwa chenyewe nahisi kama kinauma hivi. Ila tutazungumza.
Shemeji, karibu sana.
Asante. Vipi, kwema?
Ah, kwema, nashukuru Mungu, si wewe.
Mimi sijambo, hivyo hivyo.
Ah, jambo lakini karibu. Au si nikuletee nini kitu?
Shemeji yangu sina kitu chochote hapa. Yaani mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe shemeji.
Ah, mazungumzo na mimi? Ah, sawa, haina shida.
Hivi Beka alikuja hapa?
Beka na kwa alikuja.
Hajakuongea, hajakwambia kitu chochote?
Hakuniambia chochote kabisa.
Shemeji yangu samahani, mimi nina matatizo.
Bila samahani. Ndio.
Matatizo yangu nataka unisaidie. Mume wangu ana matatizo makubwa sana. Hata si nikwambie. Ila utanisamehe na nachomba kwanza unisaidie
Ah, matatizo gani sasa kwanza?
kwa mume wangu Beka.
Ehe, imekuwaje?
Mume wangu ana matatizo. Maana yani naona hayupo kama sawa na wanaume wenzie.
Washimu kwa acha masiara. Unajua nashindwa kuelewa.
Kweli sina ng'ombe shemeji, usicheke. Yaani hapa niko serious alafu yani kama mwanamke huwa sijisikii vizuri. Alafu hata hivyo namuonea huruma sana mume wangu.
Kwa hiyo sasa emkuwa nifungukie basi, matatizo gani hayo?
Yaani si nakwambia, shemeji, sina kwambia. Yaani mume wangu kwenye tendo la ndoa, yaani sasa sielewi. Nikifanya naye tendo la ndoa, yani kwamba yani sisikii kitu cha aina yoyote. Kinachozidi ni maumivu tu basi. Sikufichi shemeji yangu, napiga kelele ndani, majirani wote wanasikia. Hapo ndo sielewi sasa.
Sikia nikwambie. Ulishatumia dawa au ulisha kumpeleka hospitali labda akatumia dawa?
Sijawahi kumpeleka, ila kuna siku niliongea naye kwamba aje angalau hata wewe aje kuomba ushauri au wewe yani umwambie jinsi gani afanye ili awe sawa kama wanaumezie.
Kwa sababu alikuja hapa mimi hakuniambia chochote. Na lakini nilimuona kama vile haiko sawa, nikajua labda kuna tatizo ambalo alikuwa nalo na yeye hakutaka kuniambia, akanificha. Sasa kumbe tatizo ndo hilo.
Tatizo analo.
Sasa unajua unavyoniambia mimi siamini kabisa Beka huyu kabisa, kwa sababu namuona mtu ambaye yuko poa sana.
Naomba nisaidie shemeji yangu. Sawa, na nampenda sana mume wangu. Yaani siwezi kwenda sehemu nyingine yoyote, nampenda sana mume wangu. Ila tatizo ndio hilo tu. Naomba nisaidie shemeji.
Sasa sikiliza, msaada wangu naweza nikakusaidia, lakini
Ah, nashukuru shemeji.
msaada ambao mimi nitaweza nikakusaidia, labda tufanye mapenzi mimi na wewe, alafu nisikize, alafu kwa jinsi utakavyofanya sawa, wewe utaenda kumuelewesha jinsi yani utamuelewesha vizuri, utamuelekeza vile ambavyo mimi nilivyokuambia.
Hapo ngoja kwanza. Hapo shemeji kwanza subiri kwanza. Yaani hapo kwanza umenichanganya. Rudia tena.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Unajua huu ni msaada pekee ambao mimi nautoa. Sawa? Ni kwamba tufanye mapenzi mimi na wewe. Kwa jinsi utakavyofanya mimi, sawa? Ina maana unatakiwa uniangalie vizuri, alafu utakapoenda kukutana na mtu wako, sawa? Ufanye kama vile ninavyofanya mimi. Na imani kabisa atakufikisha vile unavyotaka.
Sio ni kama huo msaada shemeji yangu.
Yaani ya huo sioni kama msaada. Nakwambia na matatizo yote tena unataka mimi nitembee na wewe tena?
Ah, shemu, sio kali, afu
Hapana. Shemeji hapo, hapo mimi siwezi kukuelewa shemeji yangu.
nisikilize basi.
Haiwezekani mimi na matatizo na mume wangu, afu mimi nitembee naye. Je, siku akija kujua hapo utakuwa umenisaidia umenikandamiza.
Ndo nisikilize sana nachokwambia, nisikilize vizuri. Sawa? Mimi shemu natoa msaada kama huo. Alafu isitoshe, sawa? Hata kwenye masuala mlo mzingatie vizuri. Yaani kwenye mlo unamaanisha kwamba ale chakula, ashibe chakula chenye protini, alafu anakunywa maji mengi.
Kula anakula vizuri, kila kitu, yani maji anakunywa, chakula anakula ipasavyo na anachotaka mimi nampa. Shida kwangu mimi, yeye anasema tatizo ana kwamba yeye anasema analizika, ila mimi ndo shida ndo ninapoiona.
Na ndio maana nikakwambia shemu.
Ah, bwana shemeji, mimi unanichanganya bwana.
Da. Sasa
Basi kesho.
basi poa, Mungu akipenda kesho. Ila shemu, ngoja nikwambie kitu. Ila nakuomba sana. Sawa, usije ukamwambia mwenyewe. Yaani usije kumwambia chochote. Yaani kuwa kimya, kwa sababu na imani kabisa ukiwa kimya, sawa, yule hawezi akajua. Kwa hiyo jitahidi sana. Sawa? Sawa.
Katika siku mpenzi wangu ambazo nimeenjoy, kwanza leo nimeenjoy sana. Isitoshe umeonyesha utofauti wa hali ya juu sana. Yaani leo umeonyesha ubunifu. Nimekuwa mwalimu, mimi nimekuwa mwanafunzi. Kitu ambacho sijawahi kuona kwa mwanamke yoyote ulimwenguni tangu nianze kuwajua wanawake katika ulimwengu. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kukupa asante na shukrani kubwa sana. Na sijajua ni siri ya mafanikio yako mpaka kubadilika kiasi hichi. Umeenjoy, umefurahia.
Ah, nashukuru kwa.
Ni kitu gani ambacho au mimi nimeweza kujiongeza, kwa sababu pia nilikuwa naumiza ndonga sana. Ni kwa nini mpenzi wangu uliziki? Au mimi nimeweza kujiongeza?
Hapana mume wangu.
Niambie.
Kuna mtu mmoja nimempea shauri kwa hiyo.
Naamini kwamba umelijua tatizo, umeenda kwa Nyakanga aliyekufunza na ukaenda kutoa tena ujuzi mwingine. Ni kitu cha kawaida, kitu kizuri, nimependa pia. Kwa hiyo na mimi nitamtafutia hata kuku, aende akale supu ya kuku.
Hapana mume wangu. Wakushukuriwa ni Tiger.
Tiger.
Ndiyo mume wangu.
Ni kwa nini Tiger?
Yeye ndio alionisaidia mpaka haya yote mafanikio nayaona.
Kwa kulikuwa na maana gani ya kuniambia mimi niende kwa marafiki zangu nikaulize? Kulikuwa kuna namna gani mimi ya kuniambia niende kwa watu walionizidi nikaende kupata solution? Na ulimwaga nani?
Sijamwaga mtu wote.
Na kwa nini kuniambia kama unaenda kwa Tiger? Naimaanisha sasa hivi ushaanza kufanya vitu vya kipumbavu pasipo kunishirikisha.
Hapana mume wangu.
Okay, sawa, kakwambia na kakupa dawa gani?
Mimi nilienda kwa Tiger, nilivyoenda nikamuelezea hali halisi yote ilivyokuwa. Akabidi anipe ushauri.
Ushauri gani alokupa? Nahitaji kujua ushauri.
Akanishauri kwamba mimi na yeye tushare.
Ina maana mmeshia mapenzi?
Ndio.
Ah!
Ndugu yangu nimekutana na Suzi. Analia Suzi.
Ah, usuzi shemeji yetu.
Ah,
Nini tena kapata na msiba?
dunia ina mambo kaka. Tena mambo ya dunia mazito.
Kuna nini?
Wewe hujui chochote kinachoendelea?
Ah, ndugu yangu mimi ningejua ningekuwa kwanza mimi kukuletea taarifa.
Wewe na Tiger ni marafiki wa hivi, usijue chochote.
Ah, baba amenificha Tiger, mimi hajaniambia chochote kama kamgutua mtoto wa watu. Hajaniambia. Na ana tabia kwa piga sana wanawake ujue jamaa yule.
Bora angempiga Tiger mwasilika.
Sasa unasema kweli?
Mimi si nilikuwa namvizia Suzi. Kuvizia vizia kwangu, kukaa naye chini kuongea naye ndo ananichana yote.
Hamna bwana, kwa sababu gani ujue? Mwasiliko namuona kabisa mtu anakonda. Wewe Tiger kabisa afya yake na muonekano kabisa. Mgonjwa gani wa ukimwi na kwa vile?
Kaka, ngoja nikwambie kitu moja. Kuna wengine wanatumia dozi na wana vitambi, unaweza ukasema bosi, lakini mtu anatumia dozi.
Hilo unalijua hilo?
Utaki anificha hadi mimi?
Tiger mwathirika. Mimi Suzi kaniambia kabisa, kanionyesha mpaka vidonge kwenye kibati. Na analalamika kwa nini Tiger hakumwambia kwamba ni mwathirika muda mrefu. Na afu alijifanya nakupenda nakupenda. Hicho ndio kinachomfanya Suzi analia mpaka leo hii.
Sasa mwanangu hapo karibu sana rafiki yangu.
Hawe acha.
Kamharibia ndoto yule mwanamke rafiki yangu. Wewe mwanamke mzuri yule.
Mimi nilikuwa na mpango wa kumtongoza yule. Kwa sasa hivi nilikuwa napita naye yule kama upepo.
Umeniua. Rahma umeniua.
Hapana mume wangu.
Rahma umeniua kwa sababu unajua kabisa ni jinsi gani mwanaume wako nilivyokuwa nakupenda, nakuthamini, nakupa kila kitu kwa ajili nakupenda na nimekulinda, lakini wewe umeshindwa kunilinda, na unajua kabisa kama Tiger ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi.
Hapana mume wangu. Hata unadhani mimi ningefanyeje?
Kwa hiyo hapana, unamtetea. Nakwambia unamtetea. Yaani nakwambia ni mwathirika, alafu unamtetea kwa sababu nikiashiria kwamba amekupa utamu zaidi, si ndio maana yake?
Hapana mume wangu. Hapana. Hapana mume wangu, nitafuta mafanikio yako tu.
Sasa mafanikio natafuta ndio umeniua mimi. Sasa nakuomba nisikilize kwa makini. Nakuomba unisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii wewe sio mtu wangu.
Hapana mume wangu, nisamehe.
Utachukua kila kilicho chako mundani, utachukua kila kilicho chako mundani, utaondoka kwa huyo Tiger.
Mume wangu nisamehe, sirudi tena.
Alafu isitoshe, yaani umefanya makusudi kwa kujua kuna neno linaloitwa msamaha. Tena naomba nisikilize.
Hapana.
Naenda kupima. Huu mguu unaotoka hapa, naenda kupima afya yangu. Nikijua kuna viashiria vyovyote kama mimi ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Haki ya Mungu, wewe na huyo mpumbavu mwenzio nitawateke. Nakuomba utoke.
Mume wangu nisamehe.
Nakuomba uchukue kila kitu chako ondoke.
Mume wangu nisamehe.
Ondoka, ondoka, ondoka. Wewe ni muuaji.
Tiger. Tiger. Wa Tiger. Toka nje. Toka nje. Toka nje mpumbavu wewe. Wewe sio hodari ya kutoka na wanawake za watu. Njoo. Njoo uoneshe ujali wako kwangu. Mpumbavu. Sasa mwanangu mimi unanitafuta nini? Naongea na wewe, mimi unanitafuta nini? Wewe hujui kama mimi ni mpenzi wangu ambaye wewe ni shemeji yako. Na kila siku unaenda kula ugali pale. Ah, shemeji shemeji, kumbe shemeji shemeji una yako. Si ndio maana yake? Sasa sawa. Ni bora tu ungefanya hata. Sasa una matatizo yako mwenyewe katika maisha yako. Hapo ulipo ni mwathirika. Bado umeenda kumpa mtoto watu na mshawishi na bado umeenda kumpa gonjwa kubwa. Huu mguu unaotoka hapa sana. Nimetoka hospitali, nimeenda kujua afya yangu. Baada ya kujua tu kama wewe umetoka na lako, nimejikuta mwenyewe na viashiria vya umaskini. Kitu ambacho mwenyewe sijakipenda. Brother, mimi napenda sana maisha yangu. Mimi mwenyewe maskini, bado umenipa ugonjwa. Yaani ugonjwa utapo zaidi hata umaskini. Nakwambiaje? Leo utanitambua. Sasa brother, unatafuta nini? Eh?
Nini?
Lakini nini?
Rahma mimi kanipenda mwenyewe.
Ah, unasemaje? Unanijibu tu kirahisi rahisi kakupenda mwenyewe. Mbona maji?
Sasa wewe unataka mimi nikwambie?
Sasa na mimi nakupenda.
Wewe unataka mimi nikusaidie?
Na mimi nakupenda sasa. Na mimi nakupenda. Nakupenda.
Nisikilize basi.
Usinisikilize mpumbavu.
Wewe unakuja nyumbani kwangu afu unakuja sio mtaa.
Wewe unasemaje? Unasemaje brother? Isingekuwa serikali chikizi hii, panga lote lingeisha kwenye shingo yako. Sawa? Tena sasa hivi nilitaka masikio yako ni katikati niende kaele nyama. Ili hata nikifa na huo ugonjwa ulionipa wewe. Nilishakula masikio yako. Tena nisikilize kwa makini, sawa? Yule la mimi namthamini na nilikuwa namlinda kama mboni ya macho yangu, kama unavyoona jicho. Unaona jicho? Sasa wewe umeingia katika maisha yangu brother. Eh? Unataka nifanye nini? Nipo tayari kukuua wewe, nipo tayari kukuua.
Basi.
Brother. Brother. Mimi ulimwengu hujaona wanawake wote katika ulimwengu? Hujaona? Eh? Hujaona? Kimbia hivyo hivyo. Tutaonana tu. Lakini nyama zako ama zangu wote watajua. Nitaleta maiti katika hii nyumba. Na nasema tena, nitaleta maiti, nitaleta kichwa cha mpumbavu.
Hawezi kuniharibia mimi maisha yangu. Kimbia hivyo hivyo.